Mfunue Yesu kwenye presha. Roho Mtakatifu, mfunue Yesu kwenye ugomvi. Roho Mtakatifu anakufunulia kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo hivyo, chukua mkate kula. Wewe nyosha mkono wako. Mimi nachoangalia ni wa wapi? Yaani naomba naona kwamba Kristo yuko pale. Sababu kwa hiyo kazi yako au maombi yako nisipotangulia mimi huwezi kufanya neno lolote.
Pasipo mimi, pasipo mimi, pasipo nyinyi hamwezi kufanya neno lolote, neno lolote.
Akapiga Mungu. Pasipo mimi.
Ulivyo.
Unaona sasa?
Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Unaona sasa? Mungu nipe utajiri wangu, nipe afya yangu, nipe nifungue macho. Roho Mtakatifu, twanga maneno.
Hesabu 21:8-9. Nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aliyeumwa haitazamapo ataishi.
Nasema ili kila mtu aitazamapo Ataishi. Kila atakayeumwa na hiyo nyoka, kwa hata kama ameuma paja, wewe tazama.
Amina.
Haleluya.
Amina.
So mmeng'ang'ana tunaenda kwa
Musa akafanya nyoka ya shaba.
Akamgusa jamaa akapata nini? Vile vifundo vikapata nguvu, miguu iliyokuwa imeibwa ikarudishwa. Kimbia kwa jina la Yesu.
Amina.
Uwe mzima kwenye presha yako, uwe mzima kwenye vidonda vya tumbo, uwe mzima kwenye magonjwa yote.
Amina. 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 Mara akaondoka, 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 akaondoka.
Maana kwenye ugonjwa, kwenye presha, kwenye vita, kwenye chuki, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amina. Na watu wote wote
Watu waliomzunguka wakina Dina, wambea wote, hey.
waliokaa Lida, wote waliokaa Lida na Sharoni wakamuona, wakamgeukia Bwana.
Anatembea. Haleluya.
Amen.
Deusi akasema kwa hili na mimi naenda kwa Yesu. Wewe ufunike neti hapo moja.